Juu mbele période alikuwa hayakuwa na nguvu, sasa alikamataka pouvoir, alikuwa anatuipaka Tshisekedi, alikuwa anatuitaka, lakini alikuwa anatuitaka juu ex president Kabila alikuwa ngali na nguvu mparlement. Watu wetu walitokaka Kampala wakaenda Kinshasa, wakamaliza 14 mois, wakamaliza 14 mois Kinshasa. Tukasikilizana jinsi wanataka jenga brigade tatu, tukasikilizana kama brigade moya itaenda Mbanza-Ngungu Kinshasa. Wazazi wenye wanafika kako ni bamingi, ni kuwafundisha batoto wakuye mujeshi.
Jua kama siku zijazo tutapata majibu ya kweli. Wakati wa zamani walikuwa naua wakambiste, hata mimi peke yangu mimi nasimama hapa, balinifuata mara tatu na mabunduki kila siku kunyang'anya pesa ikiwa ndani ya gari kila.
Tujenge jeshi ya mzuri, tujenge polisi ya mzuri, na njoo zile franga zenu zenye muko na zo mutaishi na zo na amani.
Mwongeye kwirirwa neza abakunzi ba Kasuku Record Studio. Uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda, amakuru ari bwibande mu karere k'ibiyaga bigari. Mu makuru yacu magufi twabateguriye, turanyarukira i Goma cyangwa se muri Nord Kivu, dukurikiranire hamwe ikiganiro gavana wa Goma uwo bita Bahati Musanga Eraste yagiranye n'abayobozi bakuru b'impunzi cyangwa se y'abantu bahunze bakava mu byabo bakaba bakibarizwa hariya mu mujyi wa Goma. Tubibutse yuko hari abakongomani bahunze bakava mu byabo ariko ntibasohoka igihugu, bakaba bakambitse mu mijyi itandukanye irimo Bukavu na Goma. Yagarutse ku bibazo bafite ndetse asaba itsinda rihagarariye abandi kubishyira ku mugaragaro hanyuma bakabijyaho inama. Mu ijambo yatanze yagarutse ku buyobozi bwa Kinshasa, aho yavuze ko Felix Tshisekedi adafite gahunda yo gusoza ikibazo cy'intambara kiri mu majyepfo ndetse n'amajyaruguru ya Kivu. Avuga yuko iyo biza kuba ari ibishoboka iki kibazo cyoroshye bakwicara hamwe bakaganira bakagishakira umuti. Avuga ko nta mafaranga cyangwa bije nini bisaba, kuko ayo bashyira mu bikorwa by'iraha, kugura amadege n'ibindi bitandukanye, kwishyura abacanshuro, ibyo byose byakabaye byarifashishijwe ikibazo kikabonerwa umuti. Yasabye abaturage gutuza, ababwira yuko impamvu batitaweho ako kanya ari uko M23 ikimara igihe hari harimo ibibazo bitandukanye, harimo kurwana n'abacengezi, Wazalendo n'abandi bantu batezaga insécurité. Asobanura byinshi ariko avuga ko yari wo mwanya mwiza wo kugira ngo noneho bicare babatege amatwi, bavuge ibibazo bafite bishakirwe umuti. Ni ikiganiro kigufi yagiranye n'abayobozi b'abakambisite hariya muri Goma, hanyuma abasaba gukorera hamwe no gutuza, ababwira yuko ibice AFC M23 yafashe kugeza uyu munsi bifite amahoro, abana bariga, amavuriro arakora, amasoko, ibintu byose biri ku murongo. Avuga ko n'abandi bataragera aho bari bagomba gukorera hamwe nk'abakongomani kuko igihugu cyabo kirabareba kandi uruhare rwabo rurakenewe kuri buri wese. Dukurikirane rero ikiganiro kigufi Bahati Musanga Eraste, gavana wa Nord Kivu, yagiranye n'abaturage ndetse n'abayobozi bahagarariye abandi mu Banyekongo bakibarizwa mu nkambi kandi bari mu gihugu cyabo. Twagiye n'amakuru magufi mutegurirwa na Kasuku Record Studio. Wowe icyo usabwa ni gukora subscribe tukabana ibihe byose.
Shida zenye tulikuwa tunatatua za kwanza zilikuwa zinaendana na shida zenu. Tulifikaka hapa Goma, mbele tufike Goma, kila siku kwenye tulikuwaka mbele tukamate Goma, kila siku ulikuwa unasikiaka mtu mwenye alikufa ni kambiste. Hakuna siku yenye ilikuwa inapita siku mbili wala ini semaine ishe na usikie ile neno kwa réseaux sociaux. Nyie kabisa mlikuwa mlishakuwa kope ya gouvernement ya Tshisekedi. Chenye kinatukutanisha hapa ni juu tuzungumuzie kile kitu kisirudi yake, tutie nguvu pamoja juu kile kitu kisirudi yake, juu kile kitu kisirudi yake. Kila mtu ataleta mawazo yake, kila mtu atasema, ataleta contribution yake ya mawazo, aseme juu tufanye hivi tufanye hivi, kila mtu ataleta contribution yake ya mawazo. Nyie wote ginsi muko hapa, muko free kuuliza kenye mnataka. Tunaita na watu ya finance, watu yetu ya production tunawaita, mkiuliza vitu vya kama kuko tracasserie, roho yenu ifungulike, mviseme tupate solution. Juu kama mtu anarudia na kitu muroho, kesho au kesho yake kinazaraka kingine.
Leo banaweza kufanyizia tracasserie, wakisha kufanyizia tracasserie unanyamanza, ukisha nyamanza après une semaine wanaifanyizia mwingine mwingine mwingine, tunarudia saa mwete yenye tulikuwa ndani ya wazalendo. Ifo museme kenye kiko kuroho, tuzungumuze, tuko bandugu. Jinsi tuko bandugu, tunapashwa jenga kwetu na tunapashwa jenga kwetu, na hakuna mwenye iko yule ya mwingine, na hakuna mwenye anateseka. Tujenge kwetu, kila mtu ajisentire à l'aise, kila mtu kwake arudie kwake, jinsi tupiganishe hivi vitu vya kuwaua ba échangeur vyenye gouvernement ya zamani ilikuwa inafanya, lakini na mutaishi na amani, mutaishi mroho yake, anarudia na kafranga yake kenye lishinda iko natumikia na chokea watoto yake juu baende ku masomo, arudie asinzie mzuri, asinzie mzuri na hakuna shida tamu. Tunasikilizana sasa. Ba échangeur chenye tunaweza waomba, mbona niliuliza mtu wa mobilisation, nilimuuliza kunaisha ni semaine, namuuliza lakini ba échangeur, mbona sie tulishabatosha ko hii mauaji, mbona tulishabatosha ko hii vitu vya kuua, contribution yao ni nini? Shunjo ba patron benye tuko nabo mwingine na njo watu benye wanakutana na watu ba mingi, contribution yao ni nini? Jusie contribution yenu yenye tulibalombaka haiko vya mingi, hatuombe zile franga zenu. Niko naona TV na franga ziko mumasaki, hapana. Ile hiyo mavikapu vyote wenye mko ndani vya vyenu vya franga hatuko na zibalomba. Sisi tuko na balomba wengine. Kenye tuko na balomba, mnakutana na watu mingi, mnakutana na watu mingi sana, mnaweza tusaidia. Kenye mnaweza tusaidia ni juu ya amani yenye tunafika hako, juu iendelee. Muko na njia mingi ya contribution juu tupate hii amani iendelee. Contribution ya kwanza yenye muko nayo, mnaweza baklia benye wanafika kako ni bamingi, bazazi benye wanafika kako ni bamingi, ni kuwafundisha batoto bakuye mujeshi, ni kuwafundisha batoto benye olie batoto bakwe bana bageuke kesho babandi, mnawafundisha bakwe bajenge, tujenge jeshi ya mzuri, tujenge polisi ya mzuri, na njoo zile franga zenu zenye muko nazo mutaishi nazo na amani. Juu zile franga hamutaishi nazo mzuri na hatuna jeshi ya mzuri. Lakini tukijenga jeshi ya mzuri, saa jeshi yenye tuko nayo, hizi franga zenye muko nazo zitakuwa protégées. Tuko nasikilizana? Utakuwa unatembea na franga kuanzia asubuhi mpaka kesho yake, na hakuna mtu mwenye anakugusa na hakuna roho yako unasikia uko bien. Tulikutana na bamotari walikuwa na makosa, lakini bamotari walisha contribuer vitu vya mingi, kwani bamotari leo hii banakamataka babandi, banadénoncer babandi. Bamotari leo hii ni batu benye banasaidia kwa amani, banasaidia, banacontribuer ku sécurité ya leo, lakini nyie benye muko na kenye, muko na mayai yenye munaweka mu masaki, lakini ile mayai hamuiwe kama inaweza bomoka. Olie ile mayai tuiprotéger, ile mayai munaiacha tu. Mayai yenye muko nayo hamuiprotéger. Juu ile mayai muiprotéger ni kudénoncer vibaya. Mnapaswa saidia vitu viwili vya kuendana na sécurité. Cha kwanza ni kufundisha watu na kwenye mnarudiaka mu quartier babiana bakuye. Babiana bakuye, tujenge jeshi ya mzuri, tujenge polisi ya mzuri. Eske zile drone zitatuletea maendeleo? Ingekuwa mtu mzima anaweza sema okay, hizi franga zenye niko natia mdrone, tuko Wakongomani, tuko na shida. Ile shida kuitatua haiko vitu vyenye watu wanaweza ongea plus d'une heure. Ni shida ya kidogo sana. Ni juu wanaifanya akabana. Ni shida ya kuikala, shida kwenye iko ni wapi? Mnasema 1 2 3. Basi mnasikilizana vinaishi. Jumbere période alikuwa haya kuwa na nguvu, sasa alikamataka pouvoir, alikuwa anatuipaka. Sasa tulikuwa tungali Sabinyo hatuyakuya, Tshisekedi alikuwa anatuitaka. Lakini alikuwa anatuitaka juu ex president Kabila alikuwa ngali na nguvu mparlement. Watu wetu walitokaka Kampala wakaenda Kinshasa, wakamaliza 14 mois, wakamaliza 14 mois Kinshasa. Na bako mu appartement Wanakula franga ya Tshisekedi, iko namwambia shida tazitatua. Tukasikilizana vitu vya mingi sana, tukasikilizana jinsi wanataka jenga brigade tatu, tukasikilizana kama brigade moya itaenda Mbanza-Ngungu Kinshasa, juu Muchunge, brigade ingine itaenda Ituri, brigade ingine itabakia Goma. Vile vyote watu wakasikilizana wakafanya na budget ya makuta. Lakini bapoliticiens ba Kongo bako sawa malaya. Sasa Tshisekedi alipata ile parlement akasema kenye nilikuwa natafuta ni hiki, inanipatia pouvoir hivi, kumbe na wengine nikivifanya nitaviweza. Njo aliendeleshaka kuua Bakahimbi, akaua na wengine, akafunga bamingi. Njo alikuwa amepata kanjia. Wale wote wenye walikuwa na Kabila wote wakafuata Tshisekedi. Sasa aliona anakuwa na nguvu, akasema hawa watu nilikuwa nawatafuta juu nipate nguvu zao, ngoja hawa watu ni waache. Vile vitu ile nani alibomolaka mu 2021, alliance ya Tshisekedi na Kabila ilibomokaka mu 2021 mwaka na hii yaisha le 8 novembre, le 8 novembre 2021 Tshisekedi akatuattaquer, akaattaquer watu benye walikuwa wanazungumuza naye. Njo kwenye vita ilianziaka, vita kaanza mpaka leo, ona kwenye vita natufikisha. Sie tuliendaka Kinshasa juu ya amani, tuliendaka le 1er octobre 2020, le 1er octobre 2020, ile miezi yote tukazimaliza mpaka le 4 novembre 2021. Batu yetu na wangali Kinshasa. Saliona naweza Kabila, basi akatugeuka, akatugeuka, akatugeuka le 8 novembre akatuattaquer. Kuanzia le 8 novembre mpaka leo vita ikaanza vile. Vita sasa ilianza, tukakamata Chanzu, tukakamata Runyoni, sasa tulikamata tukashuka tukakamata Chengerero, akaita président wa Uganda. Akaambia président wa Uganda ase aba watu ninapaswa zungumuza nao. Délégation yetu tena ikaenda Kampala. Unasikia tulishatoka Kinshasa, tena délégation ikaenda Kampala. Kufika Kampala tukaongea, akasema okay, ninaweza zungumuza nabo, lakini mbele nizungumuze nabo, rudie kwanza Sabyinyo. Tulishafika Chengerero, Chengerero wenye wanapayua ni kubarabara, mtu anatuambia kwanza turudie Sabyinyo. Tunauliza président wa Uganda, tukirudia Sabyinyo itatufikisha kunini? Tukaitika, tukarudia nyuma, tukatoka Chengerero, tukatoka Bugusa, tukarudia kubilima kukilima tatu, tukarudia kukilima ya Chanzu, tukarudia kukilima ya Runyoni, tukaenda na kukilima ya Musongati. Zilikuwa kilima tatu, tukarudia pale. Sasa tulirudia pale, Tshisekedi tena watu yake wakaenda, maongezi kaishia pale. Avion, drone vikaanza tena. Sasa vilianza vita kaendelea, tukakamata Bunagana. Njo vile vya Tshisekedi nilitafuta bambia ni watu wenye habataki amani. Tulianzaka vile tukafika Rutshuru, tukafika Masisi, kukakuya processus zote mlikuwaka muko batoto bagoma mlizifuataka. Kuhakuya EAC tukasikilizana kama tutarudi nyuma, tukarudia nyuma, tukaacha Mushaki, tukaacha fasi za mingi, tukatoka kama Kichanga, vile vyote tukavifanyaka au nom de la paix. Vile vitu vyote tulikuwa tunavifanya juu ya amani. Lakini mtu mwenye tulikuwa tunavifanyizia mkichwa yake mlikuwa vingine, yeye ni kulamuka asubuhi anaona nchi yenye iko ndani ya ambiance ya mzuri, anaenda mwa ile nchi yenye iko ndani ya ambiance. Jo shida zenye tulikutana nazo mpaka leo, gouvernement ya Kinshasa mpaka leo mko bandugu, sie wote tuko Bakongomani, haitaki amani. Juu taka amani tunaweza ongea asubuhi vitu vinaisha. Ikitaka amani, hizi franga zote zenye iko natia mu maavions na vingine zinaweza maliza vitu, lakini tuko na Mungu tunamuwezaka juu Mungu anaonaka tuko napigania haki. Mungu anaonaka hawa watu wako napigania haki, Mungu anakuwa karibu yetu. Ndio maana tunawezaka Tshisekedi, hatumuwezaka juu tunamshinda nguvu, hapana. Tunamwezaka juu tunamshinda Mungu, juu tunapigania haki. Batu benye banasema bacambistes kenye ninaweza waambia sawa assurance na nyie peke muone kwenye tulitokaka. Kwenye tulitokaka Chanzu, tunafika Rutshuru, tunafika Goma, tunafika Bukavu.
Batu bakuwe assurés, muikale mufanye kazi zenu mzuri, hatutaenda kafasi. Tutaenda wapi? Wetu banaweza kuambia huko kwenu, huko mnyumba yenu, wanakuambia se uende, uende wapi? Sasa watu wanasema se watarudia nyuma, tutarudia wapi? Sie tuko pale juu ya amani, kama ni kuzungumuza tuko pale, lakini hapa ni kwetu. Hawezi ambia mtu atoke kwao aende fasi ingine. Sasa tunabalomba tutie nguvu pamoja, muko batoto ba mungini, tulete sécurité mu mungini. Na nifurahi sana mu introduction ya porte parole ya bakambiste alisema se hamuna ubaguzi wa ukabila. Ni mzuri sana, mujipigie mikono. Juu nchi yetu kitu chenye banatiaka mbele aba bapoliticiens bote benye bako Kinshasa ni ubaguzi wa ukabila. Mbone mulivotaka badéputés, mbone tuko nabo ba mingi. Kongo njo yenye iko na badéputés ba mingi plus de 500. Leo hii mubare badéputés bote benye bako Kinshasa, kuko benye ulishaona banashimama mu parlement baseme, lakini Président Tshisekedi, surtout benye banazaliwa huku kwetu mwezi, baseme ifo ongee na bale batu shida ishi. Bale bote hakuna mwenye iko na ile wakati. Juu ya nini? Bako kwa intérêt personnel. Anasema lakini nikisema hivi vitu hii pouvoir eske bataniona mzuri? Kuko saa nitabisema bani invalide, bakeni invalide zile faranga zenye nilikuwa napata sitaongeza zipata. Njoo benye wanakuwaka hapa hapa, kuko ba député provincial benye balitoka hapa banaenda Beni, bale batu balishakuwa sawa bubu, munabasikiaka. Lakini maélections leo kesho wakisema zinakuwa hapa kunakuwa amani, mtaona batakuya badanganye, batakuya badanganye, batabafanyizia chenye habakufanya leo ni cha wapi? Chenye bangefanya leo ni kuambilisha Tshisekedi kweli. Banashimama badéputés bakuzaliwa mu Est, bakuzaliwa Nord na Sud na Ituri, ni provincial ni national, banaenda Kinshasa na basénateurs banaenda mbele ya Tshisekedi, banamwambia tunataka amani, banamwambia bale benye bako pale ni bandugu, bale benye bako pale ni sawa sisi, wende zungumuza nabo, lakini habana ile wakati abo. Wakati yabo ni kuona walipata ile franga, famille, bibi na batoto yabo banalala banakula, lakini habayo batu benye bako nateseka. Au contraire, banadanganya aba babiana benye bako pori, aba babiana benye bako mu magroupe za armée, aba ba soi-disant bazalendu, aba ba Mai Mai banabadanganya, aba banyatura banabadanganya, banabakuwa banabatumia tu franga, banabatumia franga ase mukue nguvu, mukue nguvu juu ya kuiba franga, kuiba mbuzi za watu. Aba babiana benye bako huku chini, benye bako Masisi na Maruchuru, chenye banafanyaka ni kuiba. Muulize, mutafute habari, chenye banafanyaka ni kukuya mtu mwenye iko na nguo za mzuri wanazimutosha ndani, wanazibeba. Sa nye kama muko mu intérieur, nye mnaweza kuwa muko kopi. Nye mkakuwa mu intérieur mnaweza kuwa muko kopi. Bare ba députés au lieu basaidie bare batu, basaidie population, banaikala bananyamanza na batu bako na kufa, batu bako na teseka, drone ziko na uwa batu, hakuna kwenye banasema juzi tulizika vende. Hakuna député tamu moya mwenye alishimama one se aba batu balikufa na drone, balikufa na Tshisekedi, hakuna mwenye alisemaka. Lakini sie banadanganyaka, ukasikia mtu akikufa na magonjwa banasema sie njo tulimuua. Tutaua bandugu zetu juu ya nini? Population tuko napigania raia, tutawaua juu ya nini? Sie tuko pamoya, chenye tuko na balomba, tuungane mkono, tuungane pamoya, tutie nguvu pamoya, tupiganishe ubaguzi wa ukabila sawa ginsi mlisema, tupiganishe insécurité na tuite mwenye iko na telefoni, aba babiana benye bako mpori, aba banyatura na bamaimai bakuye, ni bandugu zetu, bakuye, tutabapokea, bakuye barudie. Mwenye anataka enda mujeshi ataenda mujeshi, mwenye anataka ikala kwake aikale kwake, lakini baache kubakia fasi kwenye bako naiba vitu vya population. Abo maisha yabo tu ni kuiba vitu vya population. FDLR ziliachaka génocide Rwanda. FDLR batafatana na zo zitabafikisha wapi?
FDLR balimwangaka damu yenye haina tribunal. Sasa nabo wanataka bakuwe sawa FDLR. Benye bako na manimero za aba babiana benye banakuwaka mu mapori mu maite, bakuye ni bandugu zetu, bakuye bakwenda mu kijeshi baende mu kijeshi, benye habataki kijeshi baende baikale kwabo, me batuachie amani, baachie population amani. Aba hii gouvernement Kinshasa yanche badanganya aba badéputés banjala benye banategea franga ku Tshisekedi, banadanganya aba bagariso benye bako mpori, baache badanganya. Na nye bale badéputés kama muko na numéro zabo mubambilishe kweli, mubambie aba babiana benye muko na entretenir bako na uwisha watu, mubambilishe kweli aba babiana benye aba badéputés benye bako Kinshasa. Sasa bacambistes, shida zote zenu zenye muko nazo msituambie, tuko pale juu ya kupata solution pamoya, lakini na sie tuko na lombi yenye tunawaomba tulete sécurité kwetu hapa pamoya, tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Nyie muko batemwe, muko naona vitu ya développement yenye tuko nafanya mumungini, tujenge ni kwetu. Fasi kwenye hakuko maji tupafikishe maji, fasi kwenye hakuna courant tupafikishe courant.
Tumekuja kumuona kwa sababu ya aliko ambayo tumeipokea, na kwa hiyo tumenufaika kuona jinsi tumeongea kuhusu masuala yanayohusu wakambiste wa mji wa Goma. Mimi kwa upande wangu najisikia sawa tena nafurahi sana kuona jinsi tumepewa tena ruhusa ya kuongea na kiongozi wetu gavana wa mji. Nafurahi sana na shauku nyingi sana kuona hata naweza kutaka siku nyingine tena aweze kutuitisha tukutane naye, kwa sababu nimeona ni mambo yenye kufurahisha sana. Tunatoa shukurani zetu nyingi sana kuona jinsi gavana pamoja na serikali yote wanashughulika kwa ajili ya kupata amani kwa wakambiste wote wa mji wa Goma.
Kwa majina mimi naitwa Mama Jackie, niko cambiste depuis 2001. Ninafanya kazi ya échange pale Kutemka. Tunashukuru sana leo kuona jinsi tulipata aliko wa gouverneur na tukafika juu. Tangu uongozi ianze hapa Kongo hakuna gavana alishaka kutuita hapa wala wakubwa wowote kutushirikisha kwa mkutano yoyote. Walikuwa natuona tu kama tuko watu bure, japo hiyo tunasaidia nchi juu hata kama mabanki zilikuwa hakuna mtu mwenye alikuwa anafika mbanki alombe makaa ya 10 dolari ya 20 dolari wampatie. Échange yote nafanyika tu kwetu wakambiste. Ndio maana tunashukuru sana kuona jinsi hata vile wakubwa wanatukubali na kutuitisha mahali hapa, tunafahamiana pamoja nabo, tunasema asante. Tumepokea mambo mengi yenyewe na tunamwambia naye anaandika, nasema atatupa majibu nyuma, lakini tunashukuru sana kupata malalamiko yote tunampatia. Tunajua kama siku zijazo tutapata majibu ya kweli. Wakati wa zamani walikuwa naua wakambiste, hata mimi peke yangu mimi nashimama hapa balinifuata mara tatu na mabunduki kila siku kunyang'anya pesa, ikiwa ndani ya gari kila siku ni kunyang'anya pesa kila siku, na wananifuata na munyumba. Maana yake nilipitia na mie kipindi kigumu sana, tukakuwa naanza hata na kuogopa kufika materrain, tunaogopa na kufika materrain ya échange, juu ile boga tulikuwa nayo. Lakini kwa leo wakambiste wanafurahi sana, hakuna mtu mwenye anakufa fasi yote, antuka iko huru. Tunasema AFC M23 asante sana kwa kazi kubwa yenyewe wanafanya.